Miguel Angel Gamondi pamoja na Ahmed Ally wakisimama kwenye benchi la ufundi kwa mara ya kwanza, kitu ambacho watu wanatamani kukisikia. Kwanza, unaonaje uwepo wa hawa makocha wapya wawili? Lakini mbili, wanatamani kukijua kile kikosi ambacho unatamani kingeweza kwenda kuanza kwa mara ya kwanza na kutuletea matokeo mazuri kwenye friend match hii dhidi ya Kuwait.
Kikosi yani Miguel Gamondi ni kocha bora Tanzania hii, kocha mwenye mafanikio Tanzania hii. Najua anasikiza mashabiki wa Taifa Stars tunachohitaji. Mechi ya Kuwait tukiingia vizuri na kikosi kizuri tunaibuka na matokeo mazuri kwenye hiyo mechi. Ila tukiingia tukijaza wachezaji wa Young Africans utopolo wengi, fitness hawana sasa hivi. Naiona Taifa Stars tukipasuka hiyo mechi kwa sababu wachezaji wa Young Africans fitness yao iko chini ndogo. Ila wako baadhi ambao wana fitness. Na kama Miguel Gamondi akitaka tupange kikosi mashabiki, kikosi ambacho kupata matokeo dhidi ya Kuwait kipo na kizuri. Tuna timu ya kushindana mpaka na Morocco, Taifa Stars.
Yani,
Taifa Stars tuna kikosi cha kucheza hata mechi na Argentina. Leo Angola wanacheza na Argentina leo. Walikuwa wanaelewa Taifa Stars tunacheza nao vizuri. Taifa Stars tuna kikosi bora cha kucheza na mechi nchi yote hapa Afrika.
hebu natamani unipangie hicho kikosi ambacho kinaweza kucheza dhidi ya Morocco, dhidi ya Argentina.
Kikosi kipo.
Nipe.
Kikosi cha kucheza na Morocco, sio Argentina, sio Nigeria. Kipo Tanzania tuna yani katika ukanda huu wa Afrika. Vilabu 10 vyenye vikosi bora Afrika hii. Tanzania tupo Taifa Stars. Katika nchi zenye vikosi bora 10, nchi 10 kuzichukua. Taifa Stars tupo. Na kikosi hicho akikipanga Gamondi ninachokutajia mimi, tunaenda kumpiga Kuwait kama ngoma.
Hebu nitajie hapo tuanze golini.
Golini nakaa Yakuba Sulemani. Napenda kumuita Iker Casillas wa Bongo. Yakuba Sulemani, Iker Casillas wa Bongo. Mletee mipira yote ana meza. Yakuba Sulemani.
Huyo Yakubu.
Sawa. Nambari 2 Shomari Kapombe, Shomi Zewei. Napenda kumuita Daniel Alves wa Bongo. Unakuja kwa mpira undava na kupigia, mpira usalabu anakupigia, akumwagie maji anakupigia. Daniel Alves wa Bongo, Shomari Kapombe, Shomi Zewei. Namba 3 Pascal Msindo. Ukimwangalia Pascal Msindo anavyocheza namba 3 kama Marcelo. Yaani Marcelo yule ambaye amestaafu, miguu yake amechukua amemkatia vipande Pascal Msindo amempa. Ndio unaona Pascal Msindo anaucheza.
Yaani yule Pascal Msindo ana umaselo fulani.
Ana Marcelo, ana vipande vya nyama nyama vya Marcelo viko kwa Pascal Msindo. Anakaa nambari 3. Nambari 4 Wilson Nangu. Uchezaji wake na Ramos hautofautiani. Yaani Nangu na Ramos hivi.
Yaani Nangu na Ramos
Dama kwa dama. Wilson Nangu na Ramos hivi. Yaani uchezaji wa Ramos ndio uchezaji anaocheza Nangu vile vile. Anafunga magoli ya vichwa. Hivyo goli mchezaji mfupi hapo anaruka heda juu. Kuna hiyo mechi amefunga goli ya JKT ameganda Nangu kama dakika 5. Nimehesabu kwa macho yangu ile goli alipiga heda na JKT.
yuko juu anaisubiri mpira.
Ameganda dakika 5 Wilson Nangu amepiga goli la heda. Namba 5 Dickson Job, Dickson Kazi. Namheshimu sana Dela Capito. Mchezaji wa Yanga Africans Utopolo. Japo amekosea kucheza klabu hiyo.
Hebu nipe vitu vyake vya Dickson.
Vitu wa Dickson Job. Dickson Job akishambulia, timu ikishambulia anakaa kama namba 6. Dickson Job anarudi kama beki. Ukimzingua anakuwa kama namba 9. Sijuzi amepiga goli Silva Seka, msaada wa Job kwa sababu Job ni mchezaji ambaye ametoka kwenye akademi yangu mimi ya Mtibwa Sugar. Unajua ndio kutoka Tuliani.
Leo umetoka Tuliani.
Hata Tuliani sisi kuna vipaji, ndio unachoona cha Job kile.
Ndio umekileta wewe.
Namuweka pale namba 5 akae na Nangu Sergio Ramos. Hapa Dickson Job Nangu.
Twende sita.
Namba 6 anajulikana Novato Dismas Miroshi. Anacheza kama Sergio Busquets wa Barcelona. Kama hujawahi kumuona Sergio Busquets watazamaji, muangalie Novato Dismas Miroshi.
Busquets
Miroshi ni mchezaji wake kama Busquets hivi.
ana Busquets fulani.
Busquets fulani anao Miroshi. Nambari 7 Simon Epigod Msuva. Huyu namuita legend wa Taifa Stars.
Huyu ndio DJ.
Legendary. Tukimtoa mwisho Orphan Ngasa, tunamweka Simon Epigod Msuva, legendary wa Taifa Stars. Hapo nambari 8 Alfonso Mabula.
Huyo Mabula.
Hakuna central midfielder hapa Tanzania inamkuta Mabula. Anacheza samaki huko Azerbaijan. Alfonso Mabula bonge moja la mido. Huyo Miguel Gamondi amweke namba 8 Mabula. 9 Kevin John Mbappe. Kevin John na Mbappe sasa baba moja mama moja mchezaji wao. Na ndio maana jina lake la mwisho anaitwa Kevin John Mbappe.
Kevin John ana Mbappe Mbappe.
Mbappe, one target, one goal. Ana Mbappe ndio maana jina linaishia hivyo mwisho. Namba 10 namweka hapa. Mtoto ambaye ana Messi. Mtoto ana Lamine Yamal. Mtoto ana Michael Olise. Morris Abrahamu.
Acha bana.
Yaani mpira wote unaotaka wewe kwa Morris Abrahamu unaopata. Mtoto ana Messi.
Hebu nipe yule namba, ndio namba 10 gani duniani kwa sasa?
Morris Abrahamu anakaa namba 10, anapiga pasi za namba 10 viungo duniani hawa anazo yeye Morris Abrahamu.
Yaani ukiwaunganisha kwa sasa.
Ana pasi za Kevin De Bruyne, Morris Abraham, ana pasi za Luka Modric zile za kuchana hivi. Ndio anakaa namba 10 pa Taifa Stars. Au nambari 11 Chazi Mombwa.
Chaza amenyonyea wapi?
Chazi Mombwa. Unyunyizi wake Chazi Mombwa, muangalie Michael Olise wa Bayern Munich ndio unaona unyunyizi wa Chazi Mombwa. Taifa Stars tuna vipaji. Kikosi hicho akiingia nacho Miguel Gamondi, Kuwait hawana mpira kushindana mimi.
Kuwait hata tuwe klabu ya Namungo tuipeleke Kuwait inapata matokeo kwenye nchi ya Kuwait. Klabu ya Namungo. Sasa tutafungwaje na nchi ya Kuwait ambao hawana hata timu ya kushindana na Namungo?
Na hapo kocha Gamondi.
Kocha Miguel Gamondi. Hapo tunampiga Kuwait chuma tatu na inatwanga ngoma yetu mtoto kautaka. Miguel Gamondi ana mchezo.
Na hapo sijamuona yule Mwarabu Rasta fulani.
Yule Rastafari anaingia dakika 70 dakika ngapi? Kusumbua, lakini kikosi nilichokutajia sawa, Yakubu Sulemani, Shomari Kapombe, Pascal Msindo, Wilson Nangu, Dickson Job, namba 6 na Kano Dismas Miroshi, 7 legendary Epishamu God Msuva, namba 8 Alfonso Mabula, 9 na kaka Vijoni Mbappe, 10 Mose Abrahamu, Lamine Yamal, Messi na Michael Olise, 11 Zimombwa. Kuwait anapasuka goli nyingi hicho kikosi.
Hapo Shabalala yuko benchi.
Mohamed Hussein Shabalala ameitwa kwa heshima tu. Hana mpira kumweka Pascal Msindo benchi. Shabalala mpaka dakika 60 mpepo unakata. Shabalala mpaka dakika 70 upepo unakata. Tumeona mechi nyingi akiwa kwetu tulikuwa tunamvumilia kwa sababu ni legendary, lakini Shabalala astafu tayari mpira ushamkataa. Young Africans wanampanga Shabalala nakupa hizi.
Maji ya jioni.
Young Africans wanampanga Shabalala kwa shinikizo la watu kwamba amemsajili mtu anakaa benchi. Yanga wanaona aibu kwamba wachezaji wengi wa Simba wanawachukua wanastafia kwao. Kwa hiyo Young Africans wanampanga Shabalala kwa shinikizo la mashabiki ili wamuone anapanga, lakini Yanga wenyewe wanajua Shabalala kuna mechi upepo unakata. Ndio maana nakwambia mechi ya FAR Rabat na Young Africans tarehe 21 Shabalala haanzi. Akianza hiyo mechi Shabalala na FAR Rabat, mimi nakupa 20,000.
Yaani mechi ya
Mechi ya Young Africans na FAR Rabat hawezi akapangwa Shabalala.
hapo tunazungumzia ni Zanzibar ujue.
Zanzibar hiyo atakaa Boka tu. Shabalala tayari uwezo ushaisha. Mpaka dakika 70 50 tayari upepo umekata. Yaani sana na pole hao lile tayari upepo unakata. Kashazeeka tayari, tumemtumia vya kutosha.
Kazi na umri.
Kazi na umri, umri na dawa. Pale lazima akae Boka. Boka ndo atakaa namba 3 kwenye mechi ya FAR Rabat. Lakini hizi mechi hizi zingine Yanga wanajua wanavyozishinda. Mechi za ligi hizi Yanga wenyewe wanajua wanashinda vipi.